Eh?
Good evening.
Ni good evening.
Good evening.
Sasa tunaendelea mzuri ama unasema aje? Eh, manze.
Sinafurahia.
Ile love umetushow. Manze hata sisi tunabidi tung'ang'ane man tu.
Tuendelea kuwapea content.
Yaani tuwapatie content. Yaani moja baada ya nyingine.
Yani ati tumekuwa content creators.
Manze, siwezi sema.
Hata huwezi sema. Hata nikizaliwa hivi kwanza nilikuwa nainua mkono nikisema nataka kukuwa pilot.
Ulikuwa pilot. Lakini sikwambia yangu mtoto wetu.
Nilikuwa nasema nini?
Hata Mungu aliniinua kiwango kingine, mimi nilikuwa nataka kuwa driver.
Drive.
Nilikuwa na kiwanja Rofit. Sasa ni mbaya. Eh, lakini nilikuwa napenda ile gari za half gear kama unazikumbuka.
By the way.
Nilikuwa na ikiwa form ingine fiti sana.
But otherwise tuna appreciate. Tuko almost 2200
TikTok tuko 2200 pale.
followers pale TikTok.
Alafu pale pia YouTube naona tumeendelea.
YouTube pia tuko almost Rwabe.
Hey, manze
Road to 200 subs.
200.
Tuko 166.
Tunashukuru man.
Na tushikilie tu hapo man.
Ile atuabo. Alafu sijui kama umeona pia venye walifanyia wale jamaa wanaitwa ignorant, wanajiita motherfuckers. Jamaa zetu sigombanisha watu.
Hatuwezi wagombanisha.
Tukiwagombanisha na kazi wana kureport man. Tutawagombanisha.
Hatuwezi wagombanisha, si hatukuwagi hivyo. Sisi wazazi.
Hatuwezi wagombanisha. So leo tuwaguzie nini mtoto wetu?
Kama kawaida hujafanya hata introduction.
Pole man, ni furaha. Hiyo sana nimefurahia kuona venye tunaendelea.
Umekimbilia kukimbilia.
Na tumekimbia. Either way leo tunataka tupige show. Sasa unajua hii ni channel gani Madaktali with an LI. R, tunajua ni RI lakini LI.
LI, yeah.
Mimi ni ule jamaa ajitanga Baba Dijan.
Na mimi ni J Kinyua.
Tunaendelea vizuri. So leo tuwapigie nini?
No, naona kama ni story ya kitu inaitwa kuparwa ama ka gastroenteritis yani.
Tuparwe.
Tuparwe yani.
Uniambia ni msee alikwambianga na parwa. Uko sure kuisha?
Inakuwa very serious.
Yenyewe lazima ukiwa pale ukuwe professional.
Kuwa professional jamani. Hizi ni vitu tu funny afterwards.
And afterwards, na pia lazima ukuwe professional na pia confidentiality ikuwe very very
Juu, Very, very nini? Kizungu tumekaa 3 days.
ni hatari sasa.
Umesahau.
Wacha hata kizungu, mimi hata Kirasha si nimejua. Ndio kusema no kwa Kirasha inaitwa nini?
Sijui.
Ni nyet.
Nye.
Mtu akwambie nyet.
Nye. Nye.
Hiyo ni no. Sasa kwa hii channel tulikuwa tunatumia jina nyet sana. So leo tunataka kupiga J. Na tuta emphasize sana kwa watoi na watu wazima, but sana sana watoto. So mtoto wetu gastroenteritis ni nini?
So basically ni issue na tumbo. Unapata mtu umepata irritation kwa nini? Kwanza gastro. Gastro inamaanisha tumbo. Enteritis ni ya intestines. So ni issue na tumbo ya chakula na mara. Oh, inaitagwa mara.
Wanaitanga mara man.
Gastroenteritis. Yani ni kitu kama hiyo. Juu anaiclassify kama gastroenteritis and colitis. Enteritis ni ya hizi za juu. Colitis ni ya colon.
Hapo kweli umegonga ndipo. Sa
So basically ni hiyo issue ya tumbo. Napata una vomit.
Kuna uchungu naye cramps.
Kuna cramps, kuna kuvomit.
As in see cramps basically sijui tunaweza sema cramps ni basically ile unasikia tumbo ni kama ina tuita ni jina gani mzuri? Shika ikiwachilia, tuseme tu hivyo.
Inashika ikiwachilia. Alafu kuna tumesema kuhara, vomiting, cramps.
Diarrhea, kuhara. Fever, unaweza pata fever, unasikia uko na kajoto.
Unaweza pata fevers.
Inakuanga very painful na pia kuhara si jokes. So unajua.
Ni continuous.
Na very continuous. Na mara mingi unapatanga inakujanga after mtu ameuma. Sema kama tumetoka kuuma mtu rasa hii. So ni anytime.
Unaweza sikia anytime tumesema excuse pause kwanza. Tunasikia kananipeleka.
Sasa kakujage mzuri. So watoi unapatanga sasa kwa mfano wakienda daycare maybe hawa wakubwa wakubwa kidogo, na kama pia place daycare unaenda maybe haina hygiene poa, kamoja akianza kuhara ni rahisi sana wengine waanza kuhara.
Jeshi pia mitura, viazi karai pale, mishkaki. Unaweza pata dealer wako naye ni hatari, maana anaenda na parwa kidogo.
Ameweka mafuta, amepika nayo the whole week.
Lakini sasa lazima afanye hivyo ama
Mafuta inakaa black, mzee.
Lakini ujue sasa chips za kitambo ndo zilikuwa hiyo design. Chips zile za kitambo ilikuwa noma. So sa hiyo GE kwa adult, yes, inaweza kuwa noma sana, but inaona ikiwa fatal sana kwa watoto hii.
Watoto hii juu mtu hii especially anaweza hara tu usiku mzima na atapike na akuwe very very weak.
Kwa hata enda into shock. Siku moja tu imetosha, ni akihara tu vizuri imetosha, but mtu mzima anaweza pata anaweza jikaza kidogo.
Alafu unajua mtu mzima utaweza kushinda ukikunywa kunywa maji. Unaona saa mtu hii haretain anything.
Haretain anything.
So unapata hiyo kuhara for long. Alafu unapataga sasa the reason unapata fevers ni juu ya dehydration. Ukikosa maji kwa mwili ndio unapata fevers.
So tunataka tuambie hawa wazazi wa ma-Gen Z, tuwaambie hizi signs za dehydration tunasema ni gani.
Na msiseme tunaoneaga.
Hatuoneangi, ni venye mambo iko. Sasa kuna signs za dehydration ambazo kwa watoto wadogo unapata kanalia maana hakatoi machozi. Unapata kanalia tu kamekausha tu macho. Ngozi ukichuna ama ukiangalia unaona ni kama imelegea. Sasa ya juu za
Inakaa. Ukihesabu 1, 2, skin pinch hivi uhesabu 1, 2, inarudi
ukichuna, ndio inaanza inarudi flat ama the original place ilikuwa. Hiyo kuna dehydration pia. Na kama ni katoi kadogo sana, hapa hivi pale tunasema inadundanga, tuko na tukiwa wadogo, hapo roho yake iko hapo. Nakumbuka hizo enzi. Hizo fontanelle zikisink ama zikisink, ukiwa na sunken fontanelle pia kako na dehydration.
Na pia ukiangalia mdomo huko ndani imekauka.
Imekauka. Macho imesaa kuingia ndani. Pia ukiona
So hizo zinakuwa signs za severe Dehydration.
Severe dehydration. So na pia kuna ingine kukojoa, kama hakakojoi venye kanakojoaga unapata
Urine output imekuwa chini.
Imekuwa chini, so ni poa. So hii topic ya GE naona kama tunaweza sema tunashughulikia watoto sana, because unapatanga mtoto kamekuja hosi, mamake anakujanga the last time ile kameshaenda kanaendelekea hata shock.
Hiyo ni nini sana juu the more unamleta late, the more pia si tuna struggle kutafuta veins juu zime collapse. Juu ukikosa maji veins pia zina collapse. So unapata hata mtu hii mwenyewe atakuwa na, tutamfanya trauma mingi sana juu ya hiyo kutafuta line hiyo time yenye ni nini.
Hujaipatana na wale wanakuambianga na usimdunge tena?
Usimdunge sana.
Unashangaa sasa.
Na hakuna otherwise, na hatupendi kudunga watoto sana.
Hatupendi, by the way.
So unapata tu ni sometimes kuna wenye wanakuaga tu mishipa zao hazipatikani. Kuna wenye wamekuja maybe dehydration iko juu sana. Hatuwezi pata. So ndio maana tuna emphasize unaleta mtoi as early as possible. Si utend kudefend watoi sana juu mtu mzima kabla nini
Before afike into shock ati dehydration amehara paka kanini.
Unless ikuwe ni Side ya elderly.
Cholera.
Elderly pia unajua kuna kwa na side ya watoi na kuna saa wenye ni elderly kabisa. Elderly pia hufai mweke kwa nini, juu ule pia to some point ikifika miaka fulani inakaa ni kama Amerudi mtoi.
amerudi mtoto.
Unaona hiyo lazima pia umuobserve. Si necessarily ati tunaongelea tu watoto, but tunajaribii sana watoto juu
They are yani sisi tunaona kama si we are ni advocates wa watoto because huyu mtoto anakutegemea wewe. Sasa ukingoja ukianza kujilinganisha wewe na yeye ati mimi nakuaga hivi, kamehara siku moja haiwezi kuwa shida, siku moja ni bigi sana kwa mtoi.
Ni bigi Sana kwa mtoi, especially kama unapata kama more than five episodes, amevomit more than hizo five episodes, inakuwa very very tricky. So basically nini unaweza pata, na pia sana sana tunataka tu educate. Unaweza enda Anapimiwa choo, inakosekana anything. Si lazima stool analysis ipate kitu. Juu sometimes kuna hizo viral nini, kuna hizo viral gastroenteritis. So unapata alipimiwa maybe amoeba, akapimiwa H pylori, but haikupatikana, but bado anahitaji atreatiwe. Though majorly ya viral tu ni fluids peke yake.
Ni kuresuscitate na fluids.
Ni kurehydrate tu.
Kakue karudi normal state, but the point tunasema ukiona mtoto wako ameanza kuhara na ni ile maybe mtoto normal anafaa pia, mtoto akiwa normal ni poa, unaangalia venye kanaendaga choo. Ujue kama mtoto wako anaendanga mara mbili, kama anaendanga once, anaenda thrice. Unajua routine ya mtoto wako ni gani. Juu unapatanga kuna mtu amechange diaper kama mara saba kwa siku na bado haoni any reason ya kwenda hospitali.
Yeah. Unapata tu msee ako ignorant.
Hiyo ni ignorance, mimi nasema.
Uko tu ignorant.
Alafu unakuja hospitali umetusetia standards, tusidunge mtoto sana, na ukiwa home hukumwangalia.
Na ujue saa kama level ya nini, level ya fluids, hiyo hakuna kucompromise. Lazima tupate hiyo line. Hapa hakuna kucompromise.
Hujapata na wale, mi kuna mwingine alikujanga hata man, unaona vile anakuongelesha vibaya, but tunanyamaza tu because unajua sasa zingine professionalism pia alikuwa imetufunga sana bure, si kazi professionalism pale man. Majibu tunaona nazo, majibu ziko, lakini unajiekea tu juu unashangaa mtu ameacha mtoto akaendesha akaendesha mpaka kakafika hiyo blaze kanafaa kaekwe fluids, na si fluids kidogo, kakae hosi for 3 days, bado anakuja kukusetia standards, usimdunge sana, sasa hiyo zisha collapse zote. Unaona? So basically ni ati tukirudi home, it all starts with, kwa GE tunaweza sema tunaweza anza na hygiene tu ikuwe fiti.
Hygiene, Hygiene.
Hygiene ikiwa fiti.
Ukinotice pia mtoi wako maybe anaenda daycare, akirudi every time anahara. At this time unaweza mpeleka daycare this time akatibiwa hiyo GE, tena next week the same thing. Unafaa uangalie maybe nini yenye ana nini, maybe hygiene hawako fit.
Aye, si ndio? Unaweza pata ule jamaa pia anawaangalia ama ule mama anawaangalia pia ni mchafu ajabu.
Sweat ikikuja kidogo afanye hivi. Unapanguza.
Amechange, amechange, amechange mtoto mwingine diaper na huko amekuja amepea huyu chakula.
Amekuja amekufidia.
Anyway, sema tu hakuna lingine. So in case tumesema ukiona mtu ameanza kuendesha na kameanza kureduce kucheza, ni poa. Kuna ile mwenye si lazima ukam hosi, kama ni umeona amenini umpatie na kana retain fluids, wezi kanahara unakapatia kama hizo. Kuna unajua tulisema tutaje madawa jamani, juu watakuwa au ni wanafiki sana. Kuna kana kunywa inaitwa nini kitu ORS, si dawa ORS dhani inaweza kuwa issue tukiwaambia.
ORS.
Hizo rehydration sugars unakapatia kidogo hizo iko na pia mineral salts, kakimeza ama kakunywa kunywa unaona kana retain, alafu kakifika mahali kaache kuhara, unaweza kaassess ama kaangalie kwa monitor kakiwa home. But kakizidi uone bado hai stop, ni poa uende ile hosi iko karibu na wewe utibiwe.
Especially for watoi kama haretain. Unajua unaweza kuwa anaharisha, yes, but ukimpea fluids ana retain. Unaweza pata tu, unaweza imanage tu ukiwa nyumbani. But kama haretain, kama haretain sasa hapo ni hosi.
Na kama ni retain ni hosi ndio.
Juu lazima fluids ni very necessary. Juu sasa akikosa fluids na affect kidneys, naweza ingia into kidney failure.
Wallahi.
Sasa unaona vitu kama hizo.
Tumeona kadhaa, tumeona kadhaa. Tumeona kadhaa.
Ni very serious. Very serious.
Hopefully umesikia na hopefully tumewafunza kitu leo hata kama ni kiasi.
Hata kama ni short, ni short, ni short, hata kama
Sisi tunafanyanga short juu ya tuelewe, na in case uko na any question, sisi tuko sawa kureply kwa comment. Kama unaona ni ya comment, kama ni ya DM, zote sisi tuna replying man.
Alafu mna suggest topic yenye tunaweza ongelea.
Una suggest topic tutapiga hapo mbele.
Next kwa hiyo video yenye tumepiga kama leo, una suggest maybe ama kama kwa hii topic Kitu ungependa tu explain further, unaweza pata kwa ile episode tukianza, Tunajibu hiyo swali na tunafafanua zaidi.
Tuelezee, tufafanue sana, Tutaanza nayo. Maswali zikam.
In case kama hujaelewa anything.
Maswali zikam.
We are very free.
We are very free.
Na tunafurahia sana hiyo support yani.
Tunafurahia.
Iko very amazing hadi saa zingine una
Yeah, the reason tulichagua hii topic ya GE ni because tumeona watoi, man, hiyo ndio imekuwa like order of the day wana
Especially sijui Hii season kumekuwa na hizo nini sana.
season. GE.
Hizo cases za GE sana tumeziona ona.
Tukasema Na pia sijui kama nimekupigia story, lakini kuna mzee alituonyesha kwa gari. Sijui kama nilikupigia story.
Naona kama umeshanipigia mzee.
Pale Tea Room. Mwenye najua Tea Room, so mnajua ni wapi? Sasa sisi watu wa Tea Room kama si ni opposite ya wale wa Afya House. Kuna mtu ukiweka Tea Room ukipotea ni hivyo.
Ukaweza nipitisha tu uniweke mahali pengine gari.
Hata asikuweke mbali sana, akuweke tu hapo hivyo, hata Odeon tu umenipoteza, ama unipeleke tu Archives umenipoteza zaidi.
Ama hata inaweza kuwa Odeon, yes, but ni ile side ingine ya barabara, si ile side yenye mimi nimezoea.
Umeniua. Sasa tunafika pale Tea Room, kuna wale wamama wanakuanga Wanaitanga tu sips.
Nasema chips. Chips.
Chips. Na alafu kuna ingine inakujanga na pudding, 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 pudding. Alafu kuna matunda ingine hapo inaitangwa beetroot. Sio inapendezaga macho. Unajua wanatakatanga, wanakatanga, alafu Wanapiga kwa pudding hivi.
hivi juu kwa pudding.
Sasa mtoto wetu si mzee aliangalianga akaona ni penyewe hapa.
Hizo chips zinanukia.
Alikulaga, kumbuka alikulaga chips. Sambusa ngapi?
Mbili.
Na akamalizia na kapudding. Sasa kwa kukula alingoja gari itoke. Sasa gari ikitoka pole pole kwa jam, sasa ndiye akatufungua tu chips.
Kunukishia sasa.
Manzira nilikuwa kando yake karibu nimwambie nipe kidogo.
Sasa hiyo hata hawezi kuangalia.
Anakuangalia kuangalia kwa nini? Sasa mzee akauma chips zake sambusa. Si safari kang'oa nanga. Wana waleta ni kama tumbo ilisema umenipatia nini? Ukalipiga nduru pale nyuma. Tukasema simamishia gari.
Dereva.
Hau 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 hau.
Dereva.
Hau hau. Sasa kiliniua ni venye alishukanga man. Hapo nakumbuka tulikuwa hii base inaitangwa aje pale kwa maana mananasi mingi. Hilo Del Monte. Umeitangwa nini? Ulikuja
Ulikuwa mnatoka wapi?
Tulikuwa tunatoka Nai.
Ulikuwa Nai mnaenda Nyeri. Del Monte.
Hapo Del Monte mtoto wetu. Alishuka man, alipiga yani mananasi zikalala man. Akaenda akadenki ya kwanza akasema ako fiti. Tuna pale mbele kuna pesa, unaona ukifika Keno hapo mbele kuna kuona kashamba kama kahawa kahawa na kamsitu. Tulifika hapo mzee akasema apite. Sasa alishuka ilitua aliulizanga na upole. Hii gari yako mundu ina katishio. Ni venye alikuwa amejionea.
Hadi TP ilimuishia man.
Silisha. Na sisi wenye tuko kwa gari pia TP katuishia. Yaani ametumia yake na akatumia yetu.
Hata mkuwa place yenye kuna hizi natural. Unajua kuna zile TP zenye zilikuwa natural.
Unajua sasa ilifika mahali akasema sasa nipende yetu.
Zilikuwa zinaitwa Maigoya.
Maigoya, Maigoya ni hatari. Hata hana nioni. Unajua maigoya?
Unashikanisha kama 10 hivi.
Watu wanaweza cheka man. Vinakuanga soft. Unaweza cheka. Unashangaa ni nini babako achaa kwa choo. Kumbe ni maigoya imemtekerenya.
Alafu unajua zile nini, zile choo za ocha, juu wasee wamekam get together wengi, so unapata hizo choo wasee juu ni wengi, wanachimba ile yenye ni temporary, wanaweka gunia hivi.
Kuna ingine man, kuna ingine tuliendanga boma ingine hapo. So jua nilikuwa nafanyanga ile job ya kupeleka raya. Man, sasa alikuwa wamechimba temporary, alafu sasa naona kubalance wameweka ile, naona hii train ile ni ya train ya kupita hivi. Wameweka hivi hivi na hivi, yani so una balance hapo juu.
Kishafanya hivi.
Ukibwaga mzigo wako unaona ikienda yenyewe yani. Wasema nini wewe? Watu ni wanoma huku nje. Watu ni mastereni. Una balance hapo. Alafu hapo nje,
Unajua anatumia readily available tools.
Alafu hapo nje ilikuwa sasa hizo vitu tunaita maigoya.
Maigoya hata unapataga huku side kwenyewe kuko nazo. So unachunia huku.
Unafanya hivi kagunia, unakafanya hivi, unachuna.
Jamaa fanya hivi mkono nje ya choo kwa gunia, anarudi.
Anachuna. Anasikia haijatosha, anachukua.
Lakini Maigoya ni ngori. Kwanza upate ile maigoya ya mtoto.
Yenye ni fresh.
Maigoya ya mtoto ni noma.
Wacha na hizi zenye ziko kwa barabara.
Maigoya ya mtoto ni noma. Maigo.
Sikia wase wana giggle kwa choo.
Nasikia shanga nini buda amefanya. Kumbe ni maigoya imeguza penyewe.
Hey, but enyewe Africans unajua wanatumia readily available items. Kenye iko hapo karibu.
Kitu iwezi kabisa ni ya ndizi. Ya ndizi.
Ndizi.
Ndizi itateleza vibaya sana.
Utashukia umeslide umeingiza kidole kwenye si huko.
Lakini unajua ndio nini, ndio wakubali maigoya. So ulikuwa umejaribu ndizi, yaani matawi zote zikaisha. So ulikuwa umejaribu matawi zote zikaisha. Ndio mtu akuja aseme ni hii.
Aseme sasa ndio hii.
Chenyewe ni hichi.
Kwa pata hadi wase wengine time yenye kumenyesha nyesha kuko na kaunyevu unyevu anapitisha kwa nyasi mzee.
Kwa umelelewa wapi man? Kile nilikuwa najua mimi tukiwa wadogo, hii ni ya watoto mafukara, unajua watoto matajiri hawezi elewa.
Hawezi elewa.
Tukiwa wadogo, poti zimekuja juzi. Tukiwa wadogo man, alikuwa anaona madhi yako anakutandikia gazeti kwanza, anakuambia ukojoe kwanza pale, alafu uende udenki hapa.
Alafu
So ukimaliza kudenki, anachukua anatupa. Sasa ilikuwa rahisi, bisha alikuwa ananiambia baba alikuwa ananiambia wakunie jembe.
Yeah, na kuna hadi ile kijiko ya nini ya kuchukua hivi. Hiyo si ni rahisi zaidi.
Ukimaliza,
Anafanya hivyo.
hiyo ni noma, si ndio? Hiyo ni fiti, by the way kijiko ni fiti juu.
Yeah. Kijiko, eh.
Ukishatumia kijiko unatupa.
Eh.
Si ndio? Ni fiti. Mbona madhamu kufikiria kijiko?
Unajua unatandika tu hapo kwa gazeti hapo na kijiko chini.
Kijiko hapana. Kijiko ina mambo mingi. Si tu mchanga, unakunywa juu ya mchanga alafu anaenda anatupa. Ama iko na mingine.
Anatupa.
Ama iko na mambo mengine. Ilikuwa noma.
Ama unapata tu msee kama mnaishi wote wanakuchimbia tu huko kwa nini?
Kwa shamba.
Kwa shamba. Ukimaliza wanafunikia. Inakuwa manyua.
Sahii niko sure watoi wa saa hii ni ngumu sana wawezi balance kwa shimo ya choo because wamezoea poti.
Yeah. Sisi tulikuwa tumezoea zoezi.
Zoezi ilikuwa noma, lakini ilikuwa fiti.
Zoezi mimi.
Naenda.
Unaingiza hivi. Unaweka kichwa pale unaona mzigo ikijipeleka yenyewe.
Ilikuwa noma, ilikuwa fiti. Maigoya imenibamba, imenikumbusha mbali sana.
Eh.
So lakini leo pia nilikuwa nataka tuongelee kitu fulani, sijui kama inaitwa deni man.
Deni.
Deni ni hatari. Sijui kama though hii ni serious message naweza ambia wanaume. Kwa life yako mwanaume, lazima kuna siku moja things zitaenda mzuri zaidi. There must be a season where everything like it is just
Iko smooth.
iko smooth.
Eh.
Unaona? Na ina lastingi for long na kuna wengine inakuanga short while. But trust me, one day, one time, unaona ile time sasa unaonanga kila kitu inakataa.
One day, one time.
Unajaribu hii inakataa. Unaenda job pengine imekataa, unaenda familia imekataa. Hapo ndio wanaume wengi hukufia moyo because unapata unajaribu ku get your shit together, unajaribu kuchukua tu deni uone kama uta keep it together, but nafika mahali inakataa. But mi naweza waambia tu usikufe moyo.
Hizo days hazikosaki kwa mwanaume.
Zikosangi. Kwanza saa hii unaweza pata kuna jamaa kuna deni nyingine bigi na by the do you know debt inakuanga like a very inaitwaje, strong point when it comes to depression.
Hazikosaki kwa mwanaume.
Na deni inaweza kupatia depression.
Inaweza kupea depression sana.
Be it loan ya bank, deni ya mabeshte. So wewe unaweza advise aje msee ako na deni? Kitu ya kwanza ni tu lazima ulipe.
Like
Hiyo lazima ulipe. Deni lazima ulipe.
Lazima tu ulipe. Cha kwanza ni kitu ingine unajua mwanaume tena unashindwa kujiexplain kama utaweza ama utaweza. Unasema tu unajua saa ule msee wewe ni mtu mkubwa hata kupiga.
Atakupiga.
Unasema tu sitaweza.
But mashylock makoshania ni wangori, makoshania wanakujanga na kuchota. I bet Funga.
Unasema leta hiyo, funga.
Inakuanga na aibu pia deni, but kinaweza ambia mwanaume, hakuna mtu anapatangi deni. Hakuna mtu maisha inakuwa ngumu juu unapatanga hiyo wakati unaanza kuingia rough patch ya maisha, unapata unajaribu kujaribu sasa kujirescue.
Yeah, kujirescue,
unajaribu kuweka tu biashara tu ingine, man. Kama mimi sitakudanganya, kuna wakati life ilikuwa smooth. Though sasa siwezi sema pia ni mbaya. It was smooth, way smooth, yani ilikuwa fiti. And then all of a sudden vitu zikaendaga hivi.
Zikaingia mrama.
Things went mrama. So sasa hii naweza sema nimeanza kurudi like the normalcy I had. So I had pia madeni mingi. So what I did mimi, my point, niliona juu hakuna kitu mbaya kama unajaribu, unalipa huyu msee nini. So mi what I did, niliandika deni zangu chini zote kwa kapepa. Naandika, unajua niko na deni ya Jemo ya hii pesa, niko na ya hii pesa, niko na hii pesa. Alafu nikanyamaza. So what I did, mpaka saa hii huwa nazisort. Nikisort na cancel.
Una cancel.
The best thing ni kulipa, but pia usiji explain. The more unaji explain, the more watu pia wanakupea pressure. Unaona? So cha muhimu ni uhakikishe umelipa deni zako zote. Mzee, si nilikwambia nilianza mpaka biashara, unajaribu unaweka. Nilikwambia nimeshaweka kuku.
Wapi, lini?
Kuku nilijaribu.
Ilikuwa lini hiyo?
20, tuko 2024. 2022 hapo nilijaribu kuku. Let me tell you. Unajua sasa ni ile unaingia unaambiwa kuku iko na do, unasema acha nijaribu. Nilipatanga zimeweka miguu zote.
Na shida ya kuku ni ati disease ikiingia hivi.
Si nakwambia zilifanya miguu zote hivi. Zimededi. Unajaribu.
But kila kitu inakuwa na booming yake. Unaenda, alafu unajua pia unafaa uangalie, as in biashara, kuna mtu wa biashara. Kuna mtu wa biashara. Kuna mtu tu damu yao ni ya biashara.
Ni kweli.
Akianzisha tu hivi inapanda. Wewe umeng'ang'ana tu hivi man. Time yenye ya quail, unakumbuka time ya quail?
Tukwero. Tukwero tulibuma.
Time yenye wewe unaenda kufungua, ndio sasa inaenda kukua out of market bado.
Kuna, sijui ni ugonjwa wa nyanya ama ni ya nini, ati kuna mdudu anaitwa Tuta absoluta. Kuna beshte yangu alikuwa ananiambia, man, maisha imempeleka mbio. Sasa akaamua beshte yake kinaweza muokoa kwa hii maisha ni ukulima wa nyanya. Sasa sijui kama mdudu inaitwa, sijui kama ni ya nyanya ama ni ya waru, but kuna mdudu unaitwa Tuta absoluta mwenye
Watatuambia ma agrovet. Ama wanaitagwa aje watu wa agrovet?
Watu wa nini?
Wanaitagwa aje?
Wa nini? Si wa agriculture. Watu wako tu. Sasa si Tuta absoluta zilikuja zikiwa full force. Ni kama kuambiwa kuna mwana hiyo mdudu.
Sasa hiyo umeweka 1 acre mzee.
Umeweka 1 acre.
Sasa unasema, ih, crate moja.
Tuta absoluta si jokes.
Unavuna crate moja, alafu unapata ni ile time yenye nyanya ziko mingi.
Yeah.
Wananunua crate 1500.
Unazipeleka tu nyumbani, muunde kachumbari. Alafu muongeze avocado ikuwe guacamole, useme at least.
Kila kitu, kila kitu sasa, kila kitu kutoka breakfast ni nyanya.
Manze, nyanya na mchele inakujanga hatari. Ukiwa umesota. Umeshajaribu hiyo kitu?
Inakuwa red.
Inakuwa red.
Kabisa.
Alafu bado wakana tu unaundia stew yake na kachumbari. Nini, ka stew yake na karoyco. Yenyewe kusota ni mbaya. Sasa tulikuwa tunafaa tukiwa mastude pale.
Ni mimi nimekumbuka man, kuna siku tumekaanga nini, kitunguu mzee. Ilikuwa imebaki kitunguu na unga kwa hao mzee. Tulikaanga kitunguu tukakula na ugali mzee.
Mlikuwa mbaya. You are bad. Yaani, ninawaambia mkituona hapa sisi tumepitia. But mi message naweza ambia mwanaume, trust me, hata kama uko na deni kubwa kiasi gani, usijipe pressure.
Hizi vitu zina happen manze.
Before uanze zina happen, and number one, mi kinaweza ambia msee, unaweza kuwa na deni ya msee, but unapata umepata way less money, and then you have a family to feed. Na pia inaitwaje, family na needs zako zile ambazo kuna want na need. Mi kinaweza kuambia, Unaanza na needs.
unaanza na needs.
Huwezi kuwa na deni yangu 2,000 na uko na thao 4 na kijana wako anafaa apate pampa ama aende shule. Mlipie kwanza, utasort deni baadaye.
Baadaye.
At the end of the day, lipa deni. Siwezi kuambia dawa ya deni ni kulipa. But for a man, when that nini time comes, remember, kila mtu amepitia hapo. Usikufe moyo.
Lazima, lazima.
Sasa tumepita hapo.
Unajua social well, tunaweza kuwa tunasema hivyo tunacheka na kuna niko sure hii message ikifikia kuna watu ita uplift pia. Pia madem, wanawake pia kuna wenye deni imewalemea. Unapata umejaribu na usikuwe na aibu. Usikuwe na aibu. Uko na deni ulishindwa kulipa. Hata ukisikia aibu nani atakusaidia?
Hakuna. Hakuna.
Naona tricky.
Venye inakuwa hata mtu akisosi.
Lakini kuna wengine manzi mtu hataombangi ya kusosi. Unaweza pata mtu aliomba.
Unapata aliomba nini ya kusaidia place.
Ya kusaidia mahali man.
Alafu Kenya alikuwa na expect ifanyike, haikufanyika. Nika nini?
Because pia unaweza pata in Kenya is the only place, ama naweza sema Kenya tuko only one disease from being poor. Sasa imagine sasa mtu usikie tu hata tusiseme cancer, hata tusiseme hata cancer. Tuseme mtu amevunjika tu mguu anahitaji ORIF. Amevaa watu wa ORIF, unasikia mnataka mlete 150 Gs.
150 Gs.
Unapata
Na bado lazima alale hosi.
Si ndio? Utapata ameuza nini? Jude. Sijui ng'ombe.
Gasheri.
Gasheri wanaita mang'ombe. Guno. Unapata ameuza guno. Kwa sababu ya nini?
Ya nini ya hizo deni.
So mimi nakwambia usicheka mtu mwenye ako na deni. Hiyo ninaweza kuambia usicheka mtu ako na deni.
Na time yako itafika.
Hata tukuombee time yako ifike. Lakini usicheka mtu ako na deni kwa sababu hata siku moja yako anajua atakuwa na deni kama hizo.
Sometimes life inakupiga nini?
Yeah, life inakupiganga maana.
Nasema shetani ameundisha suti ya
Ona, nishakwambia. Shetani akikuja tu kwako na ile suti yake akaunda dombolo, mtakula dombolo. Unapatanga unajaribu hii inakataa.
Inakataa.
Unajaribu hii inakwara. Unajaribu ile inakwara.
Mambo imekataa kabisa kabisa.
Uzuri yake ni ati it does not last forever. Hiyo ninaweza kuambia for sure. Nimekuwa hapo. Nimekuwa hapa nikaenda chini kabisa, sasa hii nimerudi tena. Hivyo. Sasa mimi naweza kuambia haishagi, yani it does not last.
Na life huko hivyo.
Chin up, chin up man.
Life haikuwagi all soft. Unless ukiwa umezaliwa kwa pesa vizuri.
Chin up. Kwa vizuri. Chin up, usi nini mwenye yako Nairobi, Kisumu, Mombasa na una namna, namna itakuja tu. Trust me, namna itakam. We keep up, nini, keep up your spirit.
Una grind tu.
Grind, usikufe moyo.
As long as uko honest na nini yako inajileta tu.
Usikufe moyo. Anyway, mtu wa deni azee tumemencourage man.
Otherwise,
Leo tumeencourageana. Tumeencourage wasee kadhaa. Najua kuna watu ambaye deni inakufanyanga unakuwa creative. Lakini anyway, hopefully show imewabamba na tutaendelea kuwaachia yani. Kule Bongo unasema yani amewachilia ama amewachia nyimbo mpya. Sasa leo tumeachia episode moja.
Moja. Hata tuli lose count ya episodes.
Manze tumefurahia, tumewapea tu. Tumewapea tu.
Na support. Watu wameonyesha upendo
Manze wametufurahisha. So for that, hii ilikuwa time yetu leo. Hii ndio ilikuwa G. Na social yetu tumekuwa ni Dep na whatever. Sasa maybe Mungu awabariki. Nimekuwa wenu Baba Dijan.
G Kinyua. And Continue supporting us.
Inshallah. Follow, like, share manze, repost,
like, share, subscribe, repost, weka kwa favorites. Tuna appreciate sana.
Appreciate.
Kila mtu mwenye ametusupport. Tuendelee hivyo guys. In case kama kuna topic yenye mngetaka tuongelele, mna suggest hapo kwa nini vitu zenye mna feel ziko kwa society, not necessarily ati hata ikuwa ni disease wise, but majorly si tuna tend kufocus na nini ya disease wise. So anything, any questions for that episode, anywhere, YouTube, TikTok.
TikTok tunajiita Madaktali tu. YouTube ni Madaktali. Na tuliweka deliberately LI. So ni Madaktali with an LI. Mungu awabariki na tuzidi hivyo hivyo. One love guys.
Hasta la vista.
Mrasta mrasta.